Ni simulizi isiyokuwa na mbambamba, simulizi isiyokuwa na majuto, simulizi isiyoumiza vichwa vya watu. Zaidi, kila mmoja anatamani kuona shughuli nzito iliyofanywa na huyu ninayemleta kwenu. Huyu si mwingine ni
Kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
chini ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilio cha maji kimesalia kuwa ni historia. Chini ya Waziri wa Maji Juma Aweso, mtekelezaji asiyetaka kukwamishwa na mtendaji yeyote, akishirikiana na timu yake. Leo ninaamua kukusogezea makubwa yaliyofanywa kwenye sekta hii katika wilaya ya Iringa vijijini, huku kapteni wa utekelezaji wa miradi ya maji katika wilaya hii akiwa ni Injinia Exaudi Humbo, meneja RUWASA wilaya ya Iringa vijijini. Kwa kazi kubwa na iliyotukuka katika utekelezaji wa miradi ya maji ndani ya wilaya hii ya Iringa vijijini, Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi, mbunge wa jimbo la Isimani, ambaye pia ni mshauri wa rais katika masuala ya siasa na uhusiano wa jamii, anafunguka mazito yaliyofanywa kwenye jimbo lake, huku Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa jimbo la Kalenga, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya maji na mazingira, naye akieleza namna maji yanavyopatikana katika jimbo lake.
Huduma za maji katika jimbo la Isimani hivi sasa naweza nikasema zimeimarika sana nikilinganisha na wakati nimeanza kuwa mbunge miaka mingi iliyopita. Hivi sasa ninavyozungumza, katika kipindi cha miaka miwili hii tuna huduma ambazo tunazipata zikihudumiwa na taasisi mbili tofauti. Kuna mamlaka ya maji safi na salama ya mjini Iringa ambayo imepewa jukumu la kusimamia usambazaji wa maji tarafa ya Isimani. Tarafa ya Isimani ni tarafa kame kwa muda mrefu na ambayo imekuwa haina chanzo chochote cha maji katika eneo lile, na hata tulivyojaribu kuchimba maji ya visima tumepata maji ya chumvi. Kwa hiyo tunachukua maji kutoka wilaya ya Kilolo. Kwa hiyo kule sasa kwa kipindi kirefu tumekuwa na mradi ambao ulikuwa unahudumia vijiji vichache chini ya 12, lakini maji walikuwa wanapata kwa kipindi chote, walikuwa wanapata kwa zamu sana. Kila kijiji kilikuwa kinatoa maji mara moja kwa wiki, lakini baadhi ya vijiji havijawahi kupata maji ya bomba kabisa tangu vimekuwepo. Lakini tunashukuru Mungu, katika miaka miwili hii ya serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali imeshatoa zaidi ya bilioni 8 kurekebisha na kuingiza maji safi na salama katika mradi unaoitwa Kilolo Isimani. Mradi huu umesaidia sana na sasa hivi wako zaidi ya 90% umefika katika vijiji vyote na vitongoji vyote. Hivi sasa wanakamilisha chujio na tutakwenda kufanya ukaguzi ili kuthibitisha mambo hayo. Kwa hiyo la kwanza niseme nashukuru sana kwa serikali ya awamu ya sita angalau kutuondolea kero iliyokuwa ya maisha ya upatikanaji wa maji safi na salama katika tarafa ya Isimani. Tarafa ya Isimani ina sehemu mbili. Sehemu ya juu inahudumiwa na maji safi, mamlaka ya maji safi na salama ya Iringa mjini, ambako sasa wamefikia zaidi ya 90% na maji yanatoka kila kijiji. Lakini sehemu ya chini ambayo ina kata ya Izazi na Migoli inahudumiwa na mamlaka ya maji safi na salama ya vijiji, inaitwa RUWASA. Nao wamejitahidi, hivi sasa tunapata maji safi na salama katika kata yote ya Izazi na kata yote ya Migoli. Wote tunapata maji sasa hivi, na tumechimba visima kule, tunapata maji ambayo hayana chumvi kabisa. Tunakamilisha tu maji katika vijiji vichache, Makuka na Mbwereri kule, lakini angalau naweza nikasema tarafa yote ya Isimani sasa iko covered. Kama mbunge ambaye nimekaa muda mrefu zaidi, naishukuru sana serikali sasa ya awamu ya sita kwa kufunga pazia la ajenda ya uhaba wa maji safi na salama katika tarafa ya Isimani. Lakini tarafa ya Pawaga ina chanzo cha maji mto wa Ruaha. Lakini ingawa mto unapita pale, watu wamekuwa wanachota maji kwenye mto kwa muda mrefu. Kwa serikali ilitayarisha mradi muda mrefu, lakini umekuwa na matatizo makubwa. Tumejitahidi kurekebisha, maji yanatoka.
lakini yalikuwa hayatoki katika maeneo yote. Hivi sasa nafurahi kuanzia mwaka jana na mwaka huu serikali imeongeza nguvu kidogo, na katika bajeti ya mwaka huu wameweka bajeti kwa ajili ya kujenga chujio, kwa sababu mto wa Ruaha unatoka Iringa mjini na unatoka na takataka zote, kwa sababu hatukuwa na chujio kubwa, kwa hiyo wananchi walikuwa wanakunywa pamoja na takataka. Nafurahi kuona kwamba bajeti ya mwaka huu serikali imeweka bajeti ya kujenga chujio ambalo litafanya maji yote yanayotumika katika tarafa ya Pawaga yawe safi na salama. Lakini nafurahi kusema kwamba mamlaka hii ya RUWASA imerekebisha sasa kidogo hali ya upatikanaji wa maji hasa katika vijiji vya Kimande na Itunundu ambayo ilikuwa mbaya sana. Angalau leo mpaka jana nimesikia wameweza kupata maji siku nzima, pamoja na uchafu wa maji ambayo hayajawa treated sana, lakini angalau kiwango cha maji kimeongezeka kutokana na jitihada za ukarabati ambao unaendelea. Najua kuna contractor yuko kule, akikamilisha kazi yake itasaidia sana katika kuongeza wingi wa maji. Lakini yako matatizo bado katika maeneo mengine. Kata ya Mloa Malinzanga, huu ni mradi wa siku nyingi sana, lakini nafikiri design yake ilikosewa. Wananchi pale wanapata maji katika vijiji vya Mloa na makao makuu ya kata ile ya Mloa na Malinzanga kwa kiwango cha 50%. Nafurahi mwaka huu wameweka angalau hela ya kuanzia ili kukamilisha ule mradi. Walikosea namna ya kudesign, lakini mwaka huu serikali imetoa fedha kwenye bajeti hii kwa ajili ya kurekebisha huo mradi ili wananchi wa kata ya Mloa waweze kupata maji safi na salama katika muda wote wa siku zote za mwaka. Lakini kuna miradi mingine katika tarafa ya Idodi ambayo inahusisha kata ya Idodi na Mahuninga. Nako kumekuwa na matatizo kidogo ya upatikanaji. Maji yanapatikana lakini si ya uhakika sana, 100% hayako stable. Nafurahi nako mwaka huu tumetenga pesa, bunge limetenga pesa na serikali imeridhia kwamba fedha ziende za kukamilisha na kuimarisha miradi hii. Ukweli niseme kwa kweli, kwa ufupi, naishukuru sana serikali kwa nguvu kubwa iliyoweka katika kukabiliana na tatizo hili la maji kwa wananchi, kwa sababu kukosa maji hakuna mbadala. Huwezi kukosa maji ukanunua shati, huwezi ukakosa maji ukanunua chakula, maana hata chakula chenyewe hakijipiki wala hakijitengenezi bila maji. Nafurahi kuona kwamba sasa inavyoelekea mpaka mwaka wa fedha huu unaoanza mwezi Julai mpaka mwakani Juni 2024, naamini kwa fedha nilizoziona hapa zilizotengwa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye bajeti ya mwaka huu zitakuwa na uwezo wa kukamilisha hitilafu zote zilizobaki za upatikanaji wa maji safi na salama katika jimbo la Isimani. Nawapongeza sana viongozi wa wizara wanaoongozwa na mdogo wangu Awesu, katibu mkuu na wengine na wakurugenzi wote, lakini nawapongeza sana viongozi wa RUWASA wa mkoa na wilaya kwa kazi nzuri zaidi ya kusimamia fedha zinazoidhinishwa na kusimamia value for money. Naamini fedha hizi zitakazotolewa mwaka huu wa fedha zitasimamiwa vizuri ili ziweze kuondoa kabisa tatizo la upatikanaji wa maji katika maeneo yote ambayo yamekuwa sugu kama kata ya Mahuninga, kata ya Idodi, kata ya Mloa na maeneo mengine ya tarafa ya Pawaga. Haya ya Isimani juu angalau yanahudumiwa na mamlaka nyingine ya maji safi na salama ya Iringa mjini, wao wanaendelea vizuri, na kule chini najua RUWASA wanaendelea kukamilisha upatikano wa maji safi na salama katika kata ya Izazi na Migori. Naishukuru sana serikali yangu.
Ninayo furaha kuelezea kazi kubwa ambazo zinafanywa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye miradi ya maji. Alivyoingia kwenye urais alisema kwamba anayo nia ya kutaka kumtua mwanamke ndoo, na hicho tumekithibitisha katika bajeti kubwa ambazo ameendelea kuzitoa. Kwa mfano bajeti ya mwaka jana alikuwa karibu na bilioni 640, lakini bajeti ya sasa kwa maana ya 23/24 ametupa bilioni 695 za maendeleo. Kwa hiyo hii inaonyesha nia yake ya kweli ya kutaka kumtua mwanamke ndoo. Lakini nikizungumzia kwenye jimbo la Kalenga pia kazi kubwa zinafanyika. Kwa hiyo nimshukuru rais, lakini pia nimshukuru Waziri Aweso, kijana anayejituma sana, anafanya kazi kubwa kwenye jimbo la Kalenga. Kuna miradi kadhaa inayoendelea.
Kwanza kuna mpango wa wizara wa kuchimba mabwawa. Kwenye bajeti ya mwaka jana kulikuwa na mabwawa 13, na Mheshimiwa Aweso alitupa bwawa moja katika jimbo la Kalenga ambalo tulipeleka katika kata ya Masaka ambalo lina thamani ya kama bilioni 1. Tayari limekamilika, maji yameingia mwaka huu ya kutosha, na tuna mpango sasa kwenda kupanda samaki na ukiacha kutengeneza miundombinu kwa ajili ya kuwapatia wananchi kunywa, lakini pia hata kwa ajili ya kulima. Lakini tuna mradi unaoendelea mkubwa kabisa ule wa Nyamlenge ambapo tumekamilisha katika kijiji cha Negabihi. Tuna mradi wa karibu bilioni 1 na milioni 600. Utakapokamilika utakamilisha vijiji vya Negabihi, tutakwenda Nyabula na Mlanda. Kazi inaendelea vizuri na tayari kiongozi wa mbio za Mwenge alishafungua sehemu moja Negabihi, lakini sehemu nyingine ujenzi unaendelea. Lakini tuna mradi mkubwa unaendelea katika kata ya Lumuli ambapo tumesaini mkataba kiasi cha bilioni 2 na milioni 60. Kazi inaendelea, mkandarasi yuko site, kwa hiyo wananchi wa kata ya Lumuli watakwenda kupata maji. Lakini tunafanya maboresho kwenye kata ya Nzihi. Sasa hivi tunajenga matenki mawili ambapo milioni 310 tumezipeleka pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunahakikisha usambazaji wa maji unakuwa mzuri na vijiji vingi vinafikiwa zaidi. Lakini pia tuna mradi mwingine ambao unaendelea kutekelezeka sasa katika kata ya Kiwele, katika kijiji cha Itagutwa. Mradi utakapokamilika, mabomba pamoja na miundombinu yote utakuwa na thamani kama ya milioni 550 kwa jumla yake, ukiweka na gharama zote za pengine za ufundi. Kwa hiyo ni pesa nyingi zinakuja. Lakini sasa injinia wangu wa wilaya, injinia Humbo anatengeneza, yuko kwenye designing kutengeneza mradi mwingine mkubwa zaidi ambao utakuwa wa kielelezo. Sasa hivi bado anaendelea kutafuta chanzo kikubwa ambacho chanzo hiki kinaweza kikapeleka angalau hata kata mbili hivi. Tunaangalia Ifunda, tunataka tuboreshe ule mradi wa zamani wa Tanangozi kwenda Tosamaganga, Upalama mpaka kutokeza Welo. Kwa hiyo kwa ujumla kazi kubwa zinafanyika. Kwa hiyo nimpongeze sana Rais Samia Suluhu Hassan, lakini na Waziri Aweso na wasaidizi wake wote, makatibu wakuu na wengine wote katika wizara, na meneja wetu wa mkoa Engineer Joyce na Engineer Humbo kwenye wilaya wanafanya kazi kubwa. Lakini tunaendelea kushauriana mara kwa mara, pale penye mapungufu tunaendelea kuambizana na kweli wanatusikiliza, tunaona kazi inaenda vizuri. Kwa hiyo big up kwa mama, big up kwa Aweso, big up kwa viongozi wangu wa mkoa na wilaya. Nakushukuru sana.
Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Iringa Vijijini Comrade Constantino Kiwele anasema serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia imedhamiria kwa dhati kuhakikisha wananchi wake hawapati changamoto ya maji, huku akiipa maua yake RUWASA wilaya ya Iringa kwa utekelezaji wa miradi ya maji.
Kuanzia sasa hawa ndio wanakuwa modo wanaofanya kazi nzuri ya utekelezaji wa ilani. Yaani hakuna, hatuwezi tukalinganisha. Hata watu wa TANESCO wanafanya kazi yao, lakini hawawezi kuwafikia watu wa RUWASA. Wanafanya kazi nzuri, lakini wao wamekuwa na kitu kimoja, ni washirikishaji. Yaani kwenye miradi hii wanashirikisha mpaka mtu wa mwisho. Kwa hiyo ninachotoa wito, mashirika mengine, taasisi nyingine zijifunze kwa watu wa RUWASA kadiri wanavyofanya kazi. Yaani unaona hata mradi, tunachotaka sisi kwenye mradi sio bora mradi, tunataka mradi bora na tunataka value for money. Hapa unaona kabisa fedha iliyotumika na kazi iliyofanyika, unalizika kabisa. Kuna sehemu nyingine unapapasa papasa tu, hupati maelezo hapa pakoje, lakini wenzetu wa RUWASA wanatutendea haki na wametimiza ile azma ya kumtoa mama ndoo kichwani. Hawa wanafanya kazi nzuri, kwa hiyo hatuna budi kuwapongeza. Sasa kazi kwetu, wataalamu wa mambo wanasema kununua mkanda sio kazi, kazi ni kupitisha kwenye matundu ya suruali ule mkanda. Sasa hawa wametimiza wajibu wao. Sisi kazi yetu na sisi kama viongozi kuanzia ngazi ya shina, ngazi ya tawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, kuhakikisha mradi huu tunausimamia kwa hali na mali, na mradi uendelee kutoa tija siku hadi siku.
Baada ya kusema hayo, nawashukuru na natamka kwamba mradi huu nimeupokea. Nawashukuru sana, namshukuru Mheshimiwa Rais, nawashukuru watekelezaji wa mradi wa RUWASA kwa kazi nzuri mlioifanya. Asanteni sana.
Sanjari na viongozi hao, mkuu wa wilaya ya Iringa Mheshimiwa Veronica Kesi anasema kutokana na kazi kubwa inayofanywa na RUWASA, yeye hana changamoto na RUWASA wilaya ya Iringa vijijini, kwani wamekuwa wakifanya kazi zao kwa uweledi mkubwa, huku wananchi nao wakisalia kwa na heko kutokana na kupata maji safi na salama.
RUWASA maji bombani. Kwa hiyo unapoizungumzia RUWASA maji bombani na utekelezaji wake, kwa kweli mimi kwa wilaya yangu ya Iringa, RUWASA wanafanya kazi nzuri sana. Wanafanya kazi nzuri, wako committed na muda wote wanaingia kwenda kushughulika na shughuli zao. Wewe ni shahidi, umesikia mtendaji wa kijiji hapa. Tumeingia, umesikia huu mradi namna gani waliweza kushirikisha wananchi kuanzia hatua ya mwanzo kabisa mpaka wananchi wenyewe wametoa eneo bure kwa ajili ya kujenga hili tanki. Maanake ni watu ambao wana approach, yani wanafahamu namna gani ya kuzungumza na jamii, na jamii ione umuhimu wa kwamba huu ni mradi wetu, waweze kuchukua na kujua kwamba wana jukumu nao na mradi. Kwa hiyo ninawapongeza sana RUWASA. RUWASA kazi yao ni nzuri, wanafanya kazi zinazoleta matokeo mazuri.
Tunashukuru uwepo wa mradi kwa maana kubwa ya kwanza kwamba imesaidia pia kuleta ajira za muda kwa watu wetu kwa kadri ya hizi kazi za uchimbaji wa mitaro, lakini kazi kubwa ya ujenzi iliyokuwa inaendelea kufanyika hapa ndani. Lakini la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yako, mimi naomba niseme ukweli. Unajua wakati mwingine tu tunaambizana kulingana na uhalisia. Timu ya wataalamu wa RUWASA kwanza, kuanzia wakati mawazo ya mradi yanaanza, halafu kutujengea uwezo kupitia kile chombo tulichokiunda cha watumia maji CBUSO, kuanzia kule mwanzo ule mchakato wa CBUSO tunakuja kuanzisha mradi, halafu sisi tu feel sense of ownership ya mradi wenyewe kwamba ni wa kwetu sisi wenyewe, tuone namna. Na ndio maana hata shughuli nyingine zinazoenda mbele zilikuwa nyepesi kwa sababu walituandaa kwanza sisi, pia tuandae watu halafu tushirikiane. Kwa mfumo waliokuwa wanautumia wakati wanakuja, kwa dhati kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yako, sisi tunawashukuru kwa sababu imerahisisha moja, kutokuwa na migogoro katika kuendesha hizi shughuli za mradi. Lakini pili, kila anayefanya kazi anaona tunachokifanyia kazi ni cha kwetu.
Injinia Exaudi Humbo, meneja RUWASA wilaya ya Iringa, anatueleza mabilioni yaliyotolewa na serikali, hali ya utekelezaji wa miradi ya maji katika wilaya hiyo, pamoja na mpango mkakati wa kuhakikisha wananchi wote wa wilaya ya Iringa vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama.
RUWASA wilaya ya Iringa vijijini tuna vijiji vipatavyo 134. Kati ya vijiji 134, vijiji ambavyo vinahudumiwa na RUWASA ni vijiji 109. Na mpaka sasa hivi kati ya vijiji 109, vijiji 104 tayari vimeshafikiwa na huduma ya maji safi na salama kupitia miradi ya bomba 117 na baadhi ya visima vifupi na virefu. Wilaya ya Iringa DC ina jumla ya wananchi 273,977, na kati ya hao wananchi 221,373 sawa na asilimia 80 wanapata maji safi na salama. Wilaya pia ina jumla ya vijiji 134. Vijiji ambavyo vinahudumiwa na RUWASA kati ya hivyo 134 ni 109. Vijiji 25 vinahudumiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini ambao wanaitwa IRUWASA. Kati ya vijiji 109 ambavyo tunahudumia RUWASA, vijiji 104 tayari vimeshafikiwa na huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo tumebakiza vijiji vichache ambavyo bado hatujapeleka huduma kama vitano. Kwa bajeti ya mwaka huu ambao unaishia mwezi Juni, serikali kupitia Wizara ya Maji ilitutengea wilaya ya Iringa vijijini jumla ya shilingi bilioni 5.4.
Na ilipanga kutekeleza jumla ya miradi 8. Na miradi yote 8 ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Miradi mitano ipo katika hatua ya tunaita commissioning na mingine inaendelea. Commissioning yani ni hatua ya majaribio. Lakini kwa ujao wa fedha 2023 na 24 serikali imetenga bajeti ya shilingi bilioni 3.5 kwa kutekeleza jumla ya miradi 12 inayojumuisha ukarabati ambao ni 6 na inayoendelea 4 na miradi mipya miwili. Kwa ujumla ya miradi 12 itatekelezwa kwa mwaka ujao wa fedha na itakava au itafikia au itahusisha jumla ya vijiji 18. Na miradi hiyo ikikamilika itanufaisha wananchi wapatao 49,000.
Kwa jina anaitwa Marco Marisat Chengula, ni mtumishi wa RUWASA halmashauri ya wilaya Iringa vijijini. Mimi ni msimamizi wa mradi wa maji Nyabula Mlanda ambao unahudumia vijiji vya Nyabula Mlanda, na chanzo cha maji kinatoka mradi wa maji Negabi, ambapo ni umbali wa kilomita 6 kutoka hapa tulipo hadi kilipo chanzo cha maji. Tenki lina ujazo wa lita 150,000. Baada ya kukamilika kwa mradi huu, wananchi wa vijiji viwili ambavyo ni Mlanda na Nyabula watapata huduma ya maji. Tumeamua kuleta mradi huu wa maji katika vijiji hivi viwili kutokana na changamoto iliyokuwepo katika vijiji hivi, kwani wananchi wa hapa wanapata shida ya maji.
Tumepita kutembelea mradi wa Mkumbwani. Mradi huu gharama yake jumla ni shilingi bilioni 1.7. Mradi huu kwa ujumla una matenki matatu na mtandao wa kilomita 39. Mpaka sasa matenki yote yamekamilika yenye ujazo wa lita 200,000.
Tunaishukuru serikali imeendelea kutoa fedha kwa awamu mbalimbali. Mpaka sasa hivi tumeweza kutekeleza vijiji vinne, na hivi tunavyoongea sasa hivi mkandarasi yuko site anakamilisha vijiji viwili vya Nyabula na Mlanda. Kwa baada ya kukamilisha hapo, maana yake vijiji sita vyote tulivyokuwa tumevisanifu kwa huu mradi mzima wa Nyamlenge vitakuwa vimekamilika. Na baada ya kukamilika kutakuwa na vituo vya kuchotea maji vipatavyo jumla 68. Lakini pia vituo hivi 68 vitakavyojengwa, tumetoa nafasi ya mradi baada ya kukamilika watu kuweza kuunganisha maji majumbani.
Hapa tupo katika kijiji cha Lumuli ambapo kuna ujenzi wa mradi wa Isupilo ambao na matenki unajumuisha matenki mawili, ambao tenki tunaloiona hili hapa ni tenki la ambalo litahudumia kijiji cha Lumuli, ambapo pia kwa mradi huu utachukua jumla utahudumia wananchi zaidi ya 5,200. Lakini pia tutaenda kuna tenki la pili ambalo litapatikana kijiji cha Itengulinyi, ambalo ile tenki la pale ni maalum kwa ajili ya kijiji cha Itengulinyi na vitongoji vyake. Na jumla ya mradi huu kuanzia ulazaji wa bomba, ujenzi wa matenki na ujenzi wa vituo unagharimu shilingi bilioni 2,060,155,965.
Mtazamaji, mpaka hapo mimi niseme sina la ziada, na kwa kazi hii inayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika sekta hii ya maji, maua yake apewe. Waziri wa Maji Juma Aweso na timu yake, maua nayo apewe. Lakini pia meneja RUWASA wilaya ya Iringa vijijini Injinia Exaudi Humbo, maua yake apewe pia. Hakika mwenye macho haambiwi tazama. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Na niseme na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kazi iendelee. Langu jina naitwa Shalom Robati. Bye.